Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi, tunaambiwa serikali imepokea boti ya doria kuimarisha ulinzi maeneo ya baharini pamoja na maziwa makuu kukabiliana na vitendo vya uhalifu wa majini. Boti hiyo imenunuliwa na chuo cha mipango kwa ufadhili wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP pamoja na serikali ya Japani. Akizungumza wakati wa makabidhiano ya uzinduzi wa boti hiyo siku ya jana katika bandari ya Dar es Salaam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema itaenda kudhibiti uhalifu ikiwamo ni uvamizi ili Watanzania wawe huru katika kutekeleza majukumu yao. Amesema boti hiyo itatumika kutatua changamoto za kunyang'anya samaki na kupitisha dawa za kulevya, hivyo kudhibiti uhalifu. Tunataka tuongeze uchumi wa mtu mmoja mmoja, hivyo wizara husika zikae chini ziweke mpango wa pamoja wa kuwakamata wale wote wanaoleta matatizo kwa watu wetu. Amesema wakifanya kama timu, wavuvi haramu na wasafirishaji dawa za kulevya watadhibitiwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Awali mkuu wa mkoa katika jiji la Dar es Salaam Albert Chalamila amesema boti hiyo ina manufaa kwa kukabiliana na magendo kwenye ukanda wa bahari. Hali ya magendo bado ipo kwa asilimia si chini ya 40 na inaungwa mkono na baadhi ya watumishi wa umma, alisema. Mwakilishi wa UNDP Kigeki amesema ulinzi katika maeneo ya majini ni chachu ya maendeleo na endelevu. Amesema ulinzi ni jambo la muhimu, hivyo anaipongeza Tanzania na UNDP kujivunia katika hili. Amesema UNDP inaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kufikia malengo yake ya 2050 na katika maendeleo endelevu. Balozi wa Japani nchini Yuzo Misawa amesema usalama wa baharini unatoa fursa ya kufanya shughuli halali za kiuchumi. Waziri wa mifugo pamoja na uvuvi Abdallah Ulega amesema faida zitakazopatikana kutokana na boti hiyo ni kukomesha uvuvi haramu ambao umekuwa ukifanywa na baadhi ya watu wenye nia ovu ya kuharibu rasilimali za nchi. Hadi Disemba mwaka 2023, kwa siku moja kulikuwa na mlipuko isiyopungua 20. Huu ni uvuvi haramu na uhalifu, tumeshawakamata wahusika 24. Mkurugenzi katika maafa ofisi ya Waziri Mkuu Brigedia Jenerali Hosea amesema wataendelea kuimarisha usimamizi wa boti hiyo ili kufikia malengo ya ulinzi na usalama wa maeneo ya bahari pamoja na maziwa makuu.